Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, for the first time leo ikiwa ni siku nyingine kabisa, siku ya pili ya mwezi wa 8, na kusogezea Jux ambaye ametoa rule number 1 kwenye maisha yake. Unafahamu ya kwamba Jux ni moja kati ya watu ambao ni watanashati Tanzania. I guess ni moja kati ya vitu ambavyo tayari vinafahamika zaidi kwako, lakini I got something different. Jux siku ya jana alikuwa anafanya exclusive interview, akasema kwamba yeye kabisa rule number 1 ni kuwa mtanashati. Rule number 1 ni kuhakikisha kwamba ametokelezea siku hiyo ambayo anakuwa amepanga kutokelezea. Lakini pia kama itoshi, rule number 1 kwake ni kuhakikisha kwamba mavazi ambayo anayo siku hiyo ni mavazi ambayo yanamfanya ajisikie kuwa na amani mahali popote pale ambapo atakuwa ameenda. Hebu niambie kwa upande wako, rule number 1 ni ipi bwana ambayo inakufanya uwe na amani mahali popote pale ambapo unakuwa? Has been of course rule number 1 ile ambayo unaifahamu, kukujuza tu mambo kila napoitwa leo. By the way, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, I got a lot of story, na hii ni moja kati ya story ambazo nitahakikisha kwamba zinakufikia, so make sure umesubscribe, make sure pia umebonyeza alama kikengele mtu wangu, ili usipitwe na update yoyote Tanzania ndani na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Naomba sasa nikusogezee rule number 1 ya Jux, mambo ambayo yamejitokeza usiku wa kuamkia leo ni hatari fire with me has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jux usiku wa kuamkia leo kwenye mitandao ya kijamii amechafua anga la habari, yani kila media is all about Juma Jux, everywhere is all about Jux. Unaambiwa kwa mara ya kwanza Jux amepata time ya kuweza kufanya exclusive interview, na alikuwa anazungumzia baadhi ya mambo ambayo amejitokeza Tanzania na yale ambayo amejitokeza pia nje ya mipaka ya Tanzania. But all in all ni kwamba Jux ameweka wazi namna ambavyo yeye anazingatia zaidi suala la muonekano kipindi ambapo anakuwa anahitaji kutoka. Wakati anafanya exclusive interview na mtangazaji wa Times FM, namzungumzia Lil Ommy, personally anajiitaga half man half amazing, king of interviews, moja kati ya majina pekee ambayo ameamua kuyachagua na kuamua kuyatumia pia. Of course ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi sana kwenye kufanya interview nchini Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Harris Bino nilivyoipata hii nikasema wacha niisogeze pia haraka zaidi na wewe uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo Jux amekuwa akiendesha maisha yake kile napoitwa leo. Lakini why rule number 1 imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetesa zaidi maisha ya Vanessa Mdee right now. E bwana, Jux anakuambia kwamba yeye moja kati ya vitu vya muhimu zaidi ambavyo anavinotify kabla ya kutoka ni uvaaji mzuri ambao unamfanya aweze kuvutia zaidi. Na huenda ikawa ni kweli kabisa, kwa sababu Jux karibia kila picha ambayo anaipiga anaonekana kuwa smart sana kuliko maelezo. Lakini pia kama itoshi ni kwamba kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, Jux amekuwa akionekana kuwa moja kati ya wanaume ambao wanaonekana kuwa smart sana na vitu ambavyo vimekuwa vinafanywa na maisha yake, yani vinafanywa kwenye maisha yake. Na moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zinamfanya Jux aendelee kufanya vile ambavyo anafanya ni kwa sababu anasema kwamba yeye akipendeza basi harufu ya mafanikio inamfuata kwa spidi ya 5G. Yani anakuwa na mudi nzuri ya kutekeleza mambo yake, anakuwa na mudi nzuri ya kufanikisha mambo yake, anakuwa very comfortable kupiga story na HAS_BILLION, lakini pia hata World anakuwa vizuri zaidi na yeye kuweza kupiga naye story pale time inapokuwa imepatikana. Na nilivyoipata story kamili nikasema wacha nisogeze pia karibu na masikio yako uweze kufahamu ni namna gani ambavyo Jux huwa ana feel poa zaidi kipindi ambapo anakuwa ameizingatia ile rule number 1. Hata hivyo kama itoshi, pia Jux amefunguka namna ambavyo yeye ameanza kuwa smart. Ni kitu gani ambacho kimemfanya awe smart?
Kwa nini maisha yake yameanza kuwa namna ile? Unaambiwa since way back, kipindi ambapo alikuwa bado anasoma shule ya msingi, Jux alikuwa ni moja kati ya watu ambao walilelewa na wazazi wao kwenye mazingira ya kuwa smart zaidi. Uvaaji, nguo ambazo alikuwa anazivaa mamake mzazi alikuwa anaziandaa na kuhakikisha kwamba mwanangu leo akitoka ametoka, mwanangu leo akipendeza basi amependeza, mwanangu leo unahitaji aonekane kwamba yuko smart na maisha awe smart, na mwisho wa siku pia afanikishe kila ambacho natamani nihakikishe kwamba kinaonekana like my son is a really smart leo. Na kulikuwa inafikia wakati ambapo alipokuwa ametoka shuleni, kama alikuwa amechafuka, still bado mamake mzazi alikuwa anadiriki mpaka kumchapa. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba basi Jux anaendelea kuwa smart kadri maisha yanavyozidi kuendelea. Lakini ametokea kukua na hiyo situation mpaka inafikia hatua ya kuja kwenye age ambazo kama za kwetu enzi hizo, akiwa na umri kama kwetu alikuwa anaonekana kuwa smart zaidi. Mpaka sasa hivi ana umri ule mkubwa ambao anao, lakini he still seem to be very smart. Nadhani ndio maana pia tunamwona kwenye mabango mengi sana mitaani kwetu. Yani da, kenda saluni Jux yupo, kenda kwenye magari ya kawaida Jux yupo, kenda kwenye bodaboda sometimes mpaka sticker Jux yupo. Usishangae mpaka kwenye bajaji ya mtu wako wa rafiki wa karibu zaidi ukakuta pia Jux yupo. Lakini cha kushangaza zaidi, warembo wametokea kutengeneza mpaka picha zao, picha ambazo wanazimiliki wao, na Jux anakuwa kwenye page ya hizo picha. Kwenye wallet pia tumekutana na Jux sana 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 sana. Unaweza kuamini kwamba ni mmoja kati ya watu smart zaidi, ndio maana anaonekana sehemu nyingi zaidi akiwa yuko smart. HAS_BILLION ni moja kati pia watu ambao na appreciate kazi ambazo nimekuwa nikiziona kuanzia picha za page mama zaidi za mitandao ya kijamii ya Jux, anaonekana kuwa smart kuliko kawaida. So na hiyo ndo sababu kubwa zaidi ambayo inamfanya Jux aendelee kuwa Jux yule ambaye tunamwona, Jux yule ambaye tulimwona, na huenda kaendelea kuwa Jux yule ambaye tutaendelea kumuona zaidi. E bwana, hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewekwa wazi zaidi na Juma Jux mara baada ya kufanya exclusive interview, na nilivyoipata mimi personally nikasema wache nisogeze zaidi karibu na masikio yako, and all in all that is how it is. Sasa mimi natamani zaidi niendelee kusogezea story kamili, namna ambavyo imeendelea, namna ambavyo mambo yamefanywa kuhusiana na Juma Jux, kuhusiana pia na mahusiano ambayo yamepita. Lakini the rule number 1 kilikuwa ni kitu pekee ambacho nilihitaji ukisikie, nilihitaji ukifahamu pia, na nilihitaji uweze kutambua ni namna gani ambavyo Jux anaendelea kufanya vizuri zaidi. Na kama wewe ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HBTV, of course is me HAS_BILLION, I mean HAS then BILLION HAS_BILLION. Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town, yani hakuna story ambayo itakupita town 24/7 kupitia hapa hapa ndani ya HBTV. Nitahakikisha kwamba kila ambalo linapita hewani basi limekufikia haraka iwezekanavyo. Unachotakiwa kufanya, hakikisha tu umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo unakuwa umejihakikishia kupata kila story ambayo itakuwa inapita kwenye mitandao ya kijamii. Naomba nikuache right now, lakini pia naomba nikukaribishe hapo baadaye kwa ajili ya habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. HB out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.